Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lao si ishara na talab ya kutoka kwa mkubwa wangu kipenzi changu, ambayo kwamba sisi tuna mfano twasema waungwana hawavundani. Kwa hivyo leo si ishara kutoka kwake hatungalizungumza mbele ya hadhara kama hii ilopakata wazee na ulamai, lakini kwa dakika mbili na mimi nitashiriki insha Allahu taala kuona ushirikiano mkubwa uliokuweko kati ya ulamai na viongozi na natija yake ambayo kwamba yapatikana wakati wa viongozi wakiwa pamoja na ulamai. Imenikumbusha kauli ya al-Imam Ali ibni Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu aliposema, idha ra'aita al-umaraa ala abwabil ulamai faqul ni'mal amir ni'mal umara wa ni'mal ulama, wa idha ra'aita al-ulama ala abwabil umara faqul bi'sal umara wa bi'sal ulama. Imenikumbusha kauli ya Imamu Ali akasema, sitoitafsiri yote, ukiwaona waongozi wamejikurubisha kwa wanazuoni, wako kwenye milango yao, manake kila wakati waja kwa wanazuoni, basi tukuwa bishara kuwa viongozi ni wema na wanazuoni ni wema. Na kinyume chake, ukiwaona ulamai kila wakati hawatindi, ndio maana kutinda, yani kila masaa 24 wako kwenye milango ya viongozi, yani umara, basi sema wanazuoni hawamo na umarai hawamo. Haya yametokea hapa. Lau kama ulamai walitoka wakenda kwa umarai, pengine wangalifaulu, lakini masalihi ya nafsi yao. Lakini leo umara, viongozi walipokuja kwenye milango ya ulamai, walofaulu nani? Ni umma sote. Haya yalofanyika wamefaulu watu wote, si mtu mmoja. Leo alofanya Sheikh Abdallah hapa na wenzake, je, amefaulu mudiri wetu peke yake? Kumefaulu umma, na umma huu utakaofaulu si leo tu na kesho, ni mustakbali utakaoendelea. Kwa hivyo utawaambia waongozi, mkija katika majalisi ya ulamai msije peke yenu, wachukueni na wengine waje, kwa ajili mkija katika abwabul ulamai masalihi yenu kwa umma huwa ni makubwa. Na hili ndio msingi wa umarai kwenda kwa ulamai. Sijui mwanipata, sijasema ulamai wasende kwa umarai. Enda kwa ajili pengine ndani kuna dawa, ndani kuna mambo mazuri yatakayopatikana, lakini asili hii. Namalizia kisa cha Imamu Malik ibn Anas. Malik, al-Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, alionana na Harun Rashid. Wakati ule Harun Rashid ni amir. Akawa akazungumza, kisha Harun Rashid akamwambia Imamu Malik, yambaghi an takhtali buyutina hatta yasmaa sibyanuna minkumul muwatta. Kwa jambo la kheri, kutaka Imamu Malik uje majumbani kwetu ili vijana wetu wapate kusikia kutoka kwako kitabu chako Al-Muwatta. Imam Malik ana kitabu kizuri chaitwa Al-Muwatta.
Uje uwasomee. Ametaka jambo la kheri. Imam Malik akamwambia nini? Aazza Allahu maulana al-amir, Mwenyezi Mungu akupe nguvu. Kwanza alimwombea nguvu dua, kisha akamwambia nini? Akamwambia inna hadha al-ilma minkum haraj, nyinyi wewe Harun ar-Rashid ni mjukuu wa Abdullah ibn Abbas, tumjua Abdullah ibn Abbas. Hii ilmu ni yenu. Fa in antum azaztumuhu azza wa in antum adlaltumuhu dhalla. Alilmu yu'ta wala ya'ti. Kwenu usidharau, mkidharau nyinyi ilmu, wenye ilmu, ilmu itadharaulika, na mkiitukuza nyinyi wenye ilmu, ilmu itasharifika. Ilmu hufuatwa, haiendi. Ukitaka watoto wako wajue waje, sio mimi nije. Kwa hivyo wale walimu wenye kwenda kusomesha majumbani huwafundisha kujua tu, hawawapi ilmu. Siku hizi walimu wanaitwa majumbani kusomesha, hata kujulisha swala, kusoma Qur'ani, lakini hakupi ilmu. Ilmu ni uitoke ukaifuate. Alilmu yuta wala yati, ilmu ya kusudiwa. Usikae kitandani mwalimu aje kusomesha. Siku hizi hata mwalimu humuoni kama uko kwenye kioo, wasomeshwa na wewe uko kwenye kioo. Hiyo ni kujua, si ilmu. Harun Rashidi pale pale akaambia vijana wake, haya, ukhruju ila almasjid wastami'u ma'a nnas, endeni msikitini mkasikilize na watu. Kwa hivyo hili ni asili. Twashukuru viongozi wetu kwa kuwa mwatuonesha kwa kauli ya Imamu Ali bin Abi Talib, kwa kuwa nyinyi ni wema na ulamai wetu ni wema, na kubwa zaidi twawaomba muzidi kushirikiana na walimu na mashehe katika kuyaendesha mambo haya. Mambo haya yakiendelea ndiyo amani.